Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Ikiwa ni wakati tupate kuingia katika himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Madou Mandala, na hii leo basi kuna swala ambalo ningependa tuweze kuangazia. Ukikumbuka kwamba wakati uliopita tulikuwa naangazia, of course, katika siku tatu kadhaa zilizopita tumekuwa tukiangazia masuala kadha wa kadha, lakini kama jana tulikuwa naendeleza ya juzi ambapo tulikuwa nasemezana kuhusiana na vile ambavyo njia ya kutoka katika ufungwa fulani ambapo sana sana unapata ni laana na kadhalika, ni vipi tunaweza tukajiondoa ndani. Kwa hivyo tuliangazia kwa kirefu hapo jana, na natumai basi uliweza kuwa pamoja nasi na ukajifunza mengi. Na kwa sababu basi ningependa tuendeleze, of course tuingie katika neno lake Mwenyezi Mungu tupate kujifunza jambo lingine hapa tofauti tunapoendelea pale. Na kumbuka basi ni katika himizo, ni wapo limis yale ambayo tuligusia last week. Tulikuwa na mambo mazito zaidi, mambo vile ambavyo mnaweza ukajifanyia mpaka self deliverance na kadhalika. Kwa hivyo kama ulimiss ya last week, please rudi pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta kwenye YouTube yetu, ukitafuta search tu Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala utapata pale moja kwa moja, na uhakikishe kwamba umeweza, ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, hakikisha kwamba umesubscribe pale. Kwa hivyo chini ya video yoyote ile, ama kwa yule ambaye anatazama sasa hivi, unaweza ukasubscribe hapa chini, click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Na zaidi kuna wale ambao basi watupata pale pia kupitia kwa of course kwa simu. Iwapo ungependa kusemezana nami, labda una swali ama maoni ama zaidi unahitaji la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ambayo unaweza semezana nami ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja. Niruhusu basi tuingie moja kwa moja kwenye andiko letu la leo ambapo tutasoma katika kitabu cha Luka sura yake ya pili mstari wake wa 6 na 7. Luke chapter 2 verse 6 and verse 7. Maandiko yanasemaje? Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akazaa ama akamzaa mwanawe akifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Baba Mungu, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya neno lako hii leo. Tuomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi na punguo zidi kuongezeka, e Bwana, nikiomba kwamba Jehova shika usukani, maana ni wewe tu mweza wa yote, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu ni wewe. Asante Bwana, maana umetukuka na hakuna kama wewe. Baba, na punguo zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani na ukanene nasi sote kwa jina la Yesu, amen, amen. Naam. Tunaposoma pale ambapo tumesoma, twampata Yesu alizaliwa horini mwa ng'ombe. Alizaliwa katika hali ya umaskini ya ajabu. Naam, na walikuwa pia wako katika hali ya usalama pia ilikuwa hatari. Kwa hivyo alikuwa anatoroshwa. You can imagine Yesu huyu ambaye basi tunasema kwamba anazaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu, lakini ni huyu amezaliwa kwa umaskini wa ajabu. Horini mwa ng'ombe, I'm sure somehow I'm sure the bigger number or the bigger percentage of people watching me now ni watu ambao hata wewe hukuzaliwa horini mwa ng'ombe. Niko sure horini mwa ng'ombe ni pahala ambapo ng'ombe wanakulia chakula, ni pahala ambapo si pahala pa kuishi, nikiangalia it is a state ambayo si nzuri, si kitu ambacho naweza kaambia mtu hey, mimi nilizaliwa kwa hori ya ng'ombe. Hutajivunia. Wengi ambao mnanitizama sasa hivi ulizaliwa hospitalini, ama kuna wachache ambao walizaliwa kwa mkunga, ama kuna wengine labda walizaliwa mama akikimbizwa hospitalini. Kwa hivyo alikuwa labda kwa gari, alikuwa labda, lakini alikuwa mahala ambapo ni better than horini mwa ng'ombe. Ng'ombe akikula, akipupu pale, akichafua, na imagine tu uchafu wano. Unajua vile ng'ombe zinaachilia, alafu inaruka mpaka inaruka. So mtoto ako kule kwa hori la ng'ombe. Huko ndiye alizaliwa. Na naongea kuhusu nani? Yesu Kristo. Na hivyo basi alipozaliwa, mpendwa msikilizaji, angefika mahali ambapo anaanza kufika mahali mambo yanaendelea, alafu anasema unajua mimi nilizaliwa katika hori la ng'ombe, anaanza kujirumia. Hakufanya hivyo, hakujaribu. Na hapo ndipo nikafika nikatafakari kitu kimoja, kwamba kuna mtu mmoja alitoa andiko, si andiko au alitoa usemi huu, akasema kwamba everybody has a background but you determine your foreground.
Kila mmoja ako na background yake, ako na maisha ambayo alipitia, ako na maisha yake ya zamani, yale yalikuwa either mazuri ama mabaya. Na of course vile Biblia inasema kwamba do not despise the humble beginning. Wengi wetu tulianzia kwa maisha ambayo yako chini. So wakati mwingi Mungu anapokuinua, usifike mahali ukadwell kwa mambo yako yaliyopita ya zamani. Kuna watu ambao naongea nao sasa hivi, ukimuuliza mbona hujajenga nyumba, anasema unajua mimi ni mtoto wa single mother. Wewe, nani alikwambia kuwa single mother ni kuwa mlemavu? Na hata kuwa mlemavu ni kuwa umekufa. Hata ukiwa mlemavu uko hai. Shukuru Mungu uko hai. Kwa hivyo wakati mwingi, ama nani alikwambia kwamba kuwa mfupi sana is less of a human being? You are human being. Moyo uko nao, uko na heart kama ya wale wengine, uko na damu ya red kama wale wengine. Kwa hivyo DNA inafanana na watu wengine, kwa hivyo haiko tofauti. Kwa hivyo kile ambacho nahisi kuambia siku hii ya leo, wacha visababu. Ningoja tukwambia mtu asubuhi ya leo, wachana na visababu. Kuna watu ambao basi tuko pale ambapo twapenda visababu. Unajua nilienda, unajua ilikuwa sijasoma, unajua sikuwa na school fees, unajua kuna watu tuna visababu. Unajua nilikuwa naumwa na kichwa ndio sikufanya mtihani vizuri. Unajua kuna watu wana visababu. Wachana na visababu. Wakati mwingi na hata sometimes kuna visababu vingine ambavyo make sense. Mbona hujang'ara vizuri? Unajua sina mke. Kwani yeye ndiye atakuwa ndio ung'are? Oh, sina mume. Kwani yeye ndiye atakuwa ndio kuwe na pesa? Nani alikwambia? Unaweza ukang'ara vile ulivyo. Wacha. Sisemi kwamba kuwa na mke ama mume ni vibaya ama haifai, lakini kile ambacho nasema ni kwamba wachana na visababu. Hujafanya kazi, hujatekeleza wajibu wako kazini vizuri, alafu unaanza kutoa visababu. Unajua nilifika kazini na nikasikia zingine tu ni excuses. Wachana na visababu. Fanya kile ambacho unastahili kufanya. Wengi ambao tuko pale ambapo tujatekeleza kile ambacho tunafaa tutekeleze, wengi wetu utapata kwamba ni excuses, visababu tu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuja kuambia kwamba wachana na visababu. Fanya kile ambacho unastahili kufanya. Chukua hatua ambazo unastahili kuchukua. Omba Mungu, amini Mungu. Mungu wa wazungu ndio Mungu wa Afrika. Mungu wa weupe ndio Mungu wa weusi. Mungu wa warefu ndio Mungu wa wafupi. Mungu wa wanono ndio Mungu wa wakonde. Ni Mungu mmoja. Unaweza ukanena tu. Unajua ndiposa Mungu alitaka kuprove hii wrong na akafika mahali wale ambao aliwatumia wengi, wengi, si wote. Unapata kusikia mtu anasema, mwangalie Gideoni. Gideoni anasema mimi ndio mdogo sana, kwa jamii yetu ndio ndogo sana. Kwa hivyo anajiona kwamba hafai na Mungu alimtumia. Kuna yule ambaye ni Daudi. Daudi hakuwa ndio wa kwanza, hakuwa ndio mnene zaidi. Kwanza kalikuwa kamechapa, kakichunga mifugo ya baba wazazi wake. Kwa hivyo ukiangalia Mungu wa yeyote yule ni Mungu. Kwa hivyo hauna visababu. Kama Gideoni alitumika, akaitwa mighty man of valor. Ai, nawe ni zaidi ya hapo. Kama ilifika wakati ambapo Yusufu alienda, watu wanafanya mambo pale, na Yusufu akauzwa, akaenda kule na akatumika kuokoa taifa lake. We pia unaweza tumika bwana. Kama Daudi baada ya kutoka kule akaenda, kalikuwa kajamaa kamechapa tu, mpaka anaenda nakutana Goliathi. Wanasema Goliatho. Mnene kweli, mtu ana experience. Mapolisi wako pale, majeshi wa Israeli wako pale, lakini wote wameingiza baridi. Lakini Daudi akachukua hatua na akamshinda Goliath. Nakwambia hauna kisababu chote. Haijalishi ulizaliwa maisha aina gani, haijalishi ulilelewa aje, haijalishi wazazi wako hai ama hawako hai, haijalishi labda uko na tatizo fulani, complication fulani kwa mwili ama hauna, lakini unamtumikia Mungu. Kila ambacho unajali tu ni huyu Mungu mmoja. Ndiposa hakuna Mungu wengi, ni huyu mmoja. Achana na wale ambao wako na miungu wengi, sijui Mungu wa mvua, sijui Mungu wa kiangazi, sijui Mungu wa mavuno, Mungu. Hapana, hatuna huyo. Mungu wetu ni mmoja. Na juu Mungu hii ni mmoja unamtumikia, hauna visababu. Mwamini Mungu atakutendea. Ask chochote kile ambacho unataka. Unasema kwamba wakati unataka, uko in need ya jambo lolote, just ask. Ask even the heavens. Yaani itisha kikubwa kile ambacho unafikiria kuitisha na utapewa. Kwa hiyo popote pale ulipo, wachana na visababu. Mwamini Mungu atakutendea. Kwa hivyo Mungu akutende wema, mpendwa msikilizaji. Nasema wachana na visababu. Oh, unajua mimi nilizaliwa kwa jamii, nilizaliwa, oh, mimi ndio last born, oh, mimi ndio mkubwa, oh, mimi ndio sikusomeshwa. Oh, wachana na visababu. Kule nakotoka hakuna mtu amejenga. Hata kama hakuna mtu amejenga, wewe unaweza jenga. Wacha kusema hakuna mtu. Sasa badilisha hiyo historia. Isikuwa hakuna mtu, wewe ukuwe wa kwanza kujenga. Kwani iko nini? Bwana akutende wema. Kwa hivyo achana na visababu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa uongozi wake kwa kila jambo. Nikikwambia achana na visababu.
Mwamini Mungu atakushindania. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii, lakini kabla pale nikumbushe kwamba ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo pote pale ulipo, kile Bwana ameweka moyoni mwako tuweze kutoa pale, ambapo nambari ya kutumia pale, nambari ya M-Pesa ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Hakikisha kwamba umeweza kutuma pale sadaka yako na Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote pia usiondoke hapa kabla usubscribe, na kabla pale kama una swali lolote ambalo ungependa kuuliza, nambari ndio hiyo unaweza tumia kama una swali lolote, ama pia hakikisha kwamba umeweza ku subscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. VMM nawapenda zaidi, tuadiane wakati ujao tukiendelea zaidi. Ni kwenye Himizo. God bless you, subscribe and bye bye.